Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heli mzee wangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siami niliyofunga na futari niliyokula, pumzi ya kuongea nayo.
Bana, umesikia katika yale yaliyozungumzwa na mengi yanaionyesha kwamba Young Africans imepelea katika 1 2 3. Nadhani umeyasikia mengi, lakini kubwa Simba ikionekana kama yupo kwenye haki katika lile ambalo TFF waliamua kulichukulia hatua kupitia bodi ya ligi. Kwako, kwa upande wako, kwa taarifa ya umma ambayo imetoka kwa Young Africans, uongozi wa Yanga upo sahihi kupitia taarifa ambayo waliitoa?
Mimi naamini katika mchezo wa mpira na washabiki na wapenzi, huwa washabiki na wapenzi huwa wasimame upande wao kuangalia kosa lao na akalibainisha dhahiri. Yanga sio ndawazimu, si mechi ya kwanza wala ya pili wala ya tatu kucheza nao. Eti wakosewe kuwazuia. Kitendo cha kuingia uwanjani kufanya mazoezi, kuomu hapo uwanja siku ambayo kesho game inachezwa, hilo halijatokea. Yanga mamlaka hayo hana, isipokuwa kauli iliyoulizwa meneja wa uwanja, wanamuuliza, tunaona basi la Simba mabasi mawili yapo nje hapa, je, muda muafaka na wanayo taarifa ya kwamba wanakuja? Meneja wa uwanja akasema mimi sina taarifa nao. Huyu kamisa wa mchezo anasema mimi sina taarifa yoyote ya Simba kwamba wanakuja kufanya mazoezi. Basi akamwambia kama ni hivyo haitoruhusiwa kuingia, kwa sababu kitakachoharibika humu ndani ni jukumu la Yanga lilokabishiwa uwanja. Hawa waje kwa wakati na hawa waonekane, na sisi tusimamie kuangalia usalama wa uwanja. Yanga akazuia kitu hicho. Sasa wao wanatoka pale baada ya mvutano wa masaa mawili, wanaondoka moja kwa moja. TFF wanaandika barua kwamba sisi hatuwezi kucheza mechi hiyo kwa sababu tumezuiliwa. Ni swala la kushangaza, mbona wameenda Mwanza wamezuiliwa kutokufanya mazoezi uwanjani? Mbona wamecheza? Kipi kilichoharibika? Wamekuja hapa KMC wamezuiliwa, wakakuta watu bado wanafanya mazoezi yao, hawakuingia kufanya mazoezi. Mechi wamecheza, wameshinda. Kipi kilichozuiliwa? Wao wangeandika barua ya malalamiko, wakaruhusu kuingia uwanjani kucheza mchezo, halafu swala lao likasikilizwa na kamati tendaji ya TFF. Lakini wameshindwa hivyo, wameona kwamba hapa ndio nafasi ya kutoka. Hili ndio gap letu, tutakwenda na mbuzi wetu, na mbuzi mmoja uchinjwa kwa ajili ya kitoweo na mwingine uchinjwa kwa ajili ya kafara, ama haibu kusoma albadili. Hawa walikuwa tayari kusoma albadili ghaibu ya kuifunga Yanga, kuwafanya watu viwete. Hiyo nafasi haikupatikana. Wasijifiche wao katika uchawi wanashika namba moja.
Kwa hiyo kumbe hilo ndo liliwakimbiza.
Sio tukaona hata kanuni inaturuhusu na sisi ndio wenye haki zetu, na tarehe iliyopangwa ni hii. Kesho tunaingia uwanjani kama ilivyoelezwa. Imeletwa sijui barua kwamba wao wamesema hawaingii uwanjani. Sisi hatuna sababu na hiyo kuisikiza barua ya Simba. Sisi nasikiza wito wa TFF wataka tuita.
Mzee Kasiri, kughairishwa kwa mechi hii kumefanya watu warejelee kanuni zinasema nini na kuwakumbusha kanuni nambari 17 inasema nini, nambari 15 inayotaka timu kufata taratibu zilizoratibiwa na bodi ya ligi, kanuni namba 34.
Naam.
Katika hivyo ilipaswa Simba kufanya hichi walichokifanya ili watu waelewe umuhimu wa yale wanayofanyia, kama ulivyosema kwamba wamefanyiwa KMC, wamefanyiwa Mwanza na hapa pia mmehusika kuwafanyia.
Sisi hatukuhusika kuwafanyia kama wanavyodai wao. Ndio hizi Jafet kwamba mtu anayehusika angefanya kwa makusudi kwenda kuzuia mlango bila taarifa yoyote. Lakini taarifa ya ripoti ya meneja wa uwanja ambaye mwenye dhamana ya uwanja wake anasema hana taarifa na Simba. Makamisa wa mchezo ambao wale makamisa 24 katika mojawapo waliokuwepo anasema hana taarifa na Simba. Sasa leo utamwambiaje kwamba huyu mtu kachukua maamuzi yeye? Yeye ni mwenye uwanja au yeye mwenye kuandaa mechi hiyo? Yeye hakuandaa isipokuwa anafuata protocol. Kwa hiyo heshimuni protocol. Kwa nini unashindwa kuheshimu protocol na kung'ang'ania tu Yanga ina haya, Yanga ina haya? Mangapi atakokuwa nayo Yanga kila wakati? Yeye Yanga ni nani?
Tunarudi kwako hapo hapo kwenye hiyo point mzee Kasiri. Umesema kwamba meneja hakujua.
Mechi commissioner hakujua kwamba Simba anakwenda. Hawakujua kama kuna kanuni inayowaruhusu Simba kufanya mazoezi.
Swala hilo atawauliza TFF na wao katika bodi yao, haliwahusu Yanga. Yanga wanangoja wajibu wa ratiba yao ile ile. Habari ya kwamba nyinyi kwa nyinyi hamjui, nyinyi mnajua, hiyo si juu yake Yanga. Wala sio GSM akakae kusikiza habari hizo. Yeye anangoja wito na taratibu zilizokuwepo.
Lilikuwa ni swala la meneja na mechi commissioner.
Hawa ndio wanafika katika kisio.
Mabaunsa waliingia kufuata nini?
Mabausa kwa sababu wapo katika kusimamia uwanja wao, vifaa vya uwanja visiharibiwe.
Wao kama akina nani?
Wao kama watu ambao siku hiyo wamekabidhiwa uwanja siku tatu mbele, ule uwanja uwe salama. Unapokabidhi, nisikilize kidogo Jafet.
Wanatambulika na mamlaka hiyo.
Jafet nisikilize kidogo. Unapoambiwa umekabidhiwa uwanja, ni kama wewe hapa kunikabidhi mic nimeshika. Sasa nikuambie mkono wangu una uwezo au una vibration. Nikwambie ushike wewe. Vinginevyo nikidondosha nikiharibu, nimekuharibia mashine zako. Lakini umekuja katika kipindi sasa, na wao Yanga wameweza kuhendo kile kitu kwa usalama wake. Kwani Simba wamezoea kung'oa viti, waweza kung'oa viti koki ikawa uwanja kesho hauko vizuri. Tunaendelea kujenga tu.
Kwa hiyo kumbe anaye mwenye mamlaka ya kulinda uwanja wa Benjamin Mkapa ni Young Africans.
Unanilazimisha niseme Young Africans.
Si kuna
Kwa sababu ukiniambia anayo mamlaka ya kulinda uwanja daima dumu, mechi zote zinazocheza pale Yanga atakuwa ameweka mabaunsa kulinda. Sina maana hiyo.
kwa sababu ni wasimamizi wazuri.
Nisikilize, tukio na mwenyeji wa mchezo. Umeelewa vizuri Jafet? Tukio na mwenyeji wa mchezo. Yeye Yanga ni mwenyeji wa mchezo.
Pole pole.
Amekabidhiwa uwanja na meneja wa uwanja kwamba mtakuwa nao mpaka siku ya mchezo.
Hivi uwanja unakabidhiwa kwa mabouncer?
Ha? Uwanja unakabidhiwa?
Kwa mabouncer.
Unakabidhiwa katika uongozi, wanaangalia sponsor wao kina nani? Kwani baa inakabidhiwa kwa bodyguard au mabouncer? Ah, ngoja kwanza. Baa inakabidhiwa kwa mabouncer.
Sina ujuzi zaidi kwenye eneo la baa.
Una ujuzi eh? Aha.
Sijajua kati
Sasa tukisema kubadilisha lugha, mimi si mtaalamu wa lugha kama aliondoka wale mdengereko wa Samvula Chole. Unasikia bwana? Kuna mabouncer, kuna mabodyguard, wote hao ni watu wa nguvu, mbavu pana eh.
nguvu nguvu.
Kwa hiyo hivyo vitu hata CAF wana blue guard. Ni askari wenye kuwa na mbavu pana.
Lakini utawaona uwanjani siku ya mchezo, si ndivyo? Wakiwa wanafanya jukumu lipi?
Wakiwa wanasimamia ulinzi.
Sasa hawa walikuwa wanasimamia nini?
Wanasimamia uwanja, mbona leo Jafeti, wanasimamia uwanja kwa usiku.
Kumbe kuna majukumu mawili
Kwamba wanapokabidhiwa uwanja ni jukumu lao Yanga. Mpaka mchezo umalizike ndio jukumu linaondoka.
na timu mwenyeji alikuwa ni Young Africans.
Hapo nakosa nini kupaelewa? Sasa narudi tena nakukumbusha.
Swali la msingi.
Nielewe
Mechi commissioner alifika, lakini kwa nini bado ilikuwa ni ngumu kwa Yanga kuingia? Mechi commissioner hakuwa na taarifa.
Mechi commissioner alisemaje?
Umesema mechi commissioner hakuwa na taarifa na meneja wa uwanja kama taarifa ya bodi ya ligi ilivyosema. Alipofika, kwa nini bado kulikuwa kuna ugumu kwa Simba kuingia kufanya mazoezi? Kwa nini bado msimamo wa mabouncer ulibaki pale pale?
Sikiliza sasa inakuja kama msemaji aliyopita. Alisema nilisikia naye meneja wa uwanja na mechi commissioner walisema wao hawana taarifa. Hivi ndio sasa kufika na kutokuwa na taarifa.
Mechi commissioner alifika sasa.
Sijui unaelewa kwamba upo lakini huna taarifa. Umemlenga Sefu, Sefu hayupo, hapatakuwepo na msemaji mwingine. Kwa maana aliyolengwa hayupo. Lakini hiyo mlengwaji anasema mimi sikuwa na taarifa kwamba nitamuhoji huyu. Hapo unasemaje?
Sasa
Mechi kamishina anakataa kwamba yeye hana taarifa na ujio wa Simba kuja kufanya mazoezi. Ni kwamba kanuni inamruhusu kuja kufanya mazoezi iwapo atatoa taarifa, apewe muda mzuri, na ipo vizuri kama atakuwa hakufika, hahukumiwi na lolote. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo moja kwa moja tupangalie hapa mahali, tusiangalie kwa uonevu, tuangalie kwa ukweli kabisa. Kwamba wewe TFF una muda wa masaa saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Hapa una muda wa kukaa vikao kwa pande zote mbili kuwaita. Hapa mjini panatembea gari kutoka pale nani hapa Benjamin Mkapa na kutoka Jangwani kuja kukutana Karume.
Jangwani.
Ni saa moja au nusu saa, kikao kinaenda cha dharura. Kwa nini wasithamini wadau wa mchezo wanaotoka Mwanza, Shinyanga, Tabora, wanakuja kwa gharama zao, wanalala magesti, wengine wanatoka Uganda, wengine wanatoka Zambia kuja kuiangalia dabi kama ile. Alafu baada yake pesa yao inapotea, gharama zao zinapotea. Hawa TFF wanaangalia kuwabeba hao Simba. Wanawabeba Simba.
Sasa na katika hali hiyo ya kubebwa unaoizungumza, Yanga wametaka alama 3. Baada ya mechi kuahirishwa, Yanga walikwenda uwanjani na waka warm up, mara baada ya hapo wakaondoka. Ni haki Young Africans wapewe pointi 3.
Aha, nidhani kwamba unarejea pale 2023 na 21 nakumbuka. 21 utovu wa nidhamu wa TFF ulitumika kama hivyo. Asubuhi Yanga na Simba wamekutana TFF. Wakaonyeshana referee, linesman, kamisa wa mchezo, jezi atakachochezea, muda wa saa watakaoingia uwanjani. Wanaondoka pale saa 5, saa 6. Wanafika nyumbani wanatumiwa tena message au barua ya faksi kwamba bwana mechi imeahirishwa, baada ya saa 11 itakuwa saa 1 usiku. Hii mechi gani imeahirishwa kama hivi? Oh, president ataka kuja kuangalia mchezo. Huyu ni mtu mkubwa, kuna security ya kukagua usalama wake. Hawezi kuja tu kama mbugira mbugira alivyokuwa wale akina nani, akina mwenyekiti wao nani yule? Sefu Mipapa atakwenda kuangalia tu. Haitowezekana. Unaona bana? Ni kwamba lazima itaandaliwa. Hiyo anajua kabisa. Na huyu huko alikokwenda wajibu wake. Nadhani hicho kitu katika nchi hii kishatokea kwa Hassan Mwinyi. Aliitwa kutoka Dodoma kwenye kikao, akakatisha kikao. Akaja moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Ameniita Muhimbili, akasema mzee unaitwa kama ukaangalia Kanda Bongo Mani, uwanja wa Taifa. Mzee kapelekwa kule Kanda Bongo Mani, kaangalia saa 12 twende ukasikiliza hawa. Nini mnachodai? Oh, baada ya mabasi, baada ya gari tumepewa mabasi. Sasa hiyo muulizeni mkuu wenu katika nini? Mnakuja kuleta mimi na kunipotezea vikao vyenye maana. Mbona mnakuwa watovu wa adabu? Sasa leo rais mzima awe na ahadi ya kwenda kuangalia mpira. Ikosekane muda wa kuandaa protocol za kimpira eti kwa sababu wanamgoja rais amemvunjia na kumnajisi. Hiyo inaingia klini.